Rais TV Nurul Islam.
Kwamba mnafiki ni yule ambaye anayeukubali Uislamu kunako mdomo wake, anaupinga Uislamu kivitendo, anaupinga Uislamu kiitikadi. Kwa maneno anaonekana kweli ni Muislamu, lakini kwa vitendo vinamfanya yeye awe tofauti na Uislamu, kwa sababu vitendo vyake havitofautiani na vitendo vya Mayahudi au Manaswara au washirikina. Na mnafiki, ndugu yangu, hana alama teule ya kusema kwamba ukiiona moja kwa moja utafika una. Wamesifika kwa sifa zifuatazo, sifa ambazo tumeziweka, tumezichagua, tukazileta, tukaziweka machoni mwako, ili ndugu yangu Muislamu uanze kujitazama na kujichunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni vizuri
Ndugu yangu Muislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tabia ya 10 ni tabia ya mnafiki, hujaribu kutaka kukaa kati kwa kati baina ya Uislamu na ukafiri. Yeye mambo yake yote
anakuwa nataka akae, na hivyo humkuta na kwenda anayumba yumba, leo kwenye Uislamu, kesho kwenye ukafiri. Tumuogope Allah tabaraka wa taala.
Tunapoamua kuwa Waislamu tuwe Waislamu wa ukweli. Tunapoamua kuwa Waislamu tuwe Waislamu wa uhakika katika mambo yetu yote, katika maisha yetu yote tuwe Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu.
Rais TV Nurul Islam.
Naam, alhamdulillah. Mashallah, hapa kuna vijana kabisa wanachapa kazi alhamdulillah. Pia kuna kijana anasema, Sheikh, njooni mniulize mambo ya dini. Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, hujambo?
Alhamdulillah.
Mashallah, naitwa katika jina Abubakar Zubair. Jina lako nani Sheikh? Jina?
Hassan.
Bwana Hassan, hujambo kabisa? Alhamdulillah, hapa kuna kipindi cha maswali kuhusu dini yetu. Hasatan kuna dua ambayo inakusanya kheri zote za dunia na kesho akhera. Unaomba dua moja lakini inakusanya kheri zote. Aha. Mbili, kuna dua ya mswaliji wakati anasujudu. Anatoka pale Allahu Akbar, kile kikao kile, tena kabla tena ya sajida anasoma dua gani hapo? Sawa shekhe. Tatu, dua ya baada ya kula. Umekula iftari yako maisha aidha daku, haya utasoma dua gani? Karibu shekhe.
Naam, dua ya kwanza umesema kwenye sajida.
Sajida pale umekaa sasa kabla kurejea chini. Dua gani?
Allahumma ghfirli warhamni.
Asante.
Naam. Ya pili ulisema
Aha. Ngoja kidogo tena, narudia kidogo tusikie.
Allahumma ghfirli warhamni.
Hakuna kingine dua mbalimbali ya hiyo?
Rabbi ghfirli warhamni.
Aha. Rabbi ighfirli warhamni. Asante. Okay, dua ya pili ambayo inakusanya kheri zote za dunia na kesho akhera.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Asante. Asante. Kuna nyingine dua imatuni kabisa, hii ndio unajua peke yake. Ima kuna nyingine?
Sijui kweli nyingine sijui.
Asante. Swali la mwisho ni kuhusu dua ya baada ya kula chakula. Aha.
Nayo jua ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Aha.
Sijajaliwa kuendelea huko.
Mashallah, basi shekhe wangu fuatilia sana kipindi hiki ili upate elimu nyingi inshallah shekhe.
Maana nakuwa ukiweza maswali yote matatu ndio napewa bahasha. Ukiweza mawili nakuwa bado mpaka tufanye uadilifu yani inshallah. Naam Sheikh. Pambana kupekua dini ili upate zawadi nyingi inshallah. Wasalamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah ndugu mtazamaji wa Rais TV hapa alhamdulillah ni Buyenzi barabara ya kwanza hapa alhamdulillah. Ya Allah walipe kheri sana. Kazi wanachapa kazi kama kawaida. Alhamdulillah kuna vijana wetu pia wako huko upande wa mkono wangu wa kushoto. Kidogo tunazungumza kuhusu mambo ya dini. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Naam, Sheikh mjambo jamani?
Hatujambo Sheikh.
Inshallah za kazi hapa.
Alhamdulillah.
Allah. Samahani, sisi labda ndo mara ya kwanza kufika hapa.
Karibu.
Kwanza mimi naitwa jina maarufu Haba Sauda, lakini jina hasa Abubakar Zubairi.
Naam.
Jina lako Sheikh, na jina gani jina lako?
Isiaka. Mimi naitwa Isiaka yani.
Asante. Sheikh, ni kipindi ambacho unakifuatilia kwenye YouTube.
Naam.
Alhamdulillah kuna mawaidha mengi sana, maswali ya dini. Kwa hivyo na pia mshindi anapata zawadi inshallah.
Nakusikia Sheikh.
Asante. Na swali ya kwanza ni kwamba muombaji dua, kuna dua ambayo mashallah unaomba, unamwomba Allah vyote vya dunia na kesho akhera. Maana yake nakusanya vitu vyote kwa pamoja. Dua ya kwanza hiyo. Dua ya pili ni dua ambaye katika sajida umesujudu, alafu umeikaa sasa tena kabla ya kurejea pale hapo chini hapo, dua ya katikati hapo. Alafu la tatu dua ya baada ya kula chakula. Ukiweza shekhe wangu, kuna bahasha yako hapo, karibu.
Tunasema hivi.
Naam.
Dua ya kwanza tunasema mbele ya kusali tunasema ya na subhanallah.
Sio mbele ya kuswali, hapana. Maanake ni dua ambaye inakusanya kheri za dunia na kheri za akhera.
Ya. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Sawa. Okay, alafu dua ya baada ya kula chakula.
Dua baada ya kula chakula unasema bismillah.
Asante. Alafu dua yani ya katika hapa umekaa. Baada ya sajida alafu umekaa hapo unasoma dua gani?
Unasema subhanallah.
Asante. Kwa kweli Allah kulipe kheri, umejitahidi sana kwa sababu kuna wengine ambao wanakimbia kamera. Hasa ni jukumu lako shekhe ufuatilie channel yetu ya Rais TV ili uendelee kuchuma thawabu nyingi kufuatilia vitu vya kheri shekhe. Allah tulipe kheri ya Rabbi, atukubalie na atufungulie milango ya riziki. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi. Naam. Kuna wengine hapa jamani? Alhamdulillah naona kama sasa wewe sio Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Bana, bora hata ungesilimu dini ndugu yangu.
Bado
Unaona umeishi na Waislamu Buyenzi siku nyingi hapa shekhe.
Ndiyo naona, lakini ningali nawaza kwanza kusilimu Sheikh. Yeah.
Mfano ukiulizwa Mungu ni nani, unaweza kutujibu?
Mi ukiniuliza Mungu ni nani, najua ni Mungu tu.
Manake Mungu ni wa kuabudiwa, Mungu ni wa kuombwa, Mungu ni wa kutegemewa, na ndio mafunzo ya Uislamu nasema Mungu ni umoja. Unasema Mungu ni wangapi?
Mungu najua ni umoya tu.
Asante. Basi karibu katika Uislamu, kuna siku inshallah utaingia dini na utafunza wengine dini. Asante. Naam. Alhamdulillah. Mashallah. Sawa sawa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, ndugu mtazamaji wa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Alhamdulillah. Hapa ndipo kabisa tunafika katika zile tamati, lakini naona mbele kidogo kuna mashekhe zetu hapa wanachapa kazi. Mashekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Mashekhe, mjambo?
Hatujambo Sheikh.
Jamaa, samahani kwanza mna shughulika hapo, wala bariki inshallah. Sheikh wangu kuna maswali kama matatu shekhe tu. Alafu kiaweza basi kuna zawadi yako shekhe. Sijui uko tayari au vipi?
Naam, inshallah.
Alhamdulillah.
Biidhnillah.
Shekhe, swali la kwanza ni kuhusu adhkar, ima dua muombaji anaomba khairi ya duniani na kesho akhera katika dua moja shekhe. Aiwa, alafu la pili ni dua ya baina ya sijida mbili, yani umesujudu alafu pale umeikaa pale kabla tena kurejea tena mashallah, alafu unaomba sijida mbili pale.
Naam. Naam, yani katika baina
Aha, alafu la mwisho la tatu dua ya baada ya kula, kumaliza kula shekhe. Karibu shekhe wangu, heshima zako.
ya kwanza adhkari ulisema baada ya
Adhkari ambayo mashallah inaletwa, yani inaomba vyote vya kheri, inakusanya vyote yani.
Ayuha, na vya dunia na akhera.
Ayo ya naam.
Bila shaka hiyo itakuwa Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Asante. Hebu dua ya baada ya kula chakula.
Dua ya baada ya kula chakula utasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwata.
Mashallah.
Naam.
Dua ya katika jilsa pale umekaa.
Ayuha, jilsa baina sajidataini. Ile pale utasema rabbi ighfirli warhamni mara tatu.
Alhamdulillah. Kule hakuna nyingine dua labda nizotoa vipi?
Za katika sehemu gani?
Hizo ambazo umesoma hakuna tena pia zingine?
Zipo nyingi zaidi nafikiri, lakini katika riwaya baadhi nimehifadhi hizo.
Mashallah, Allah yubarik. Alhamdulillah. Kwa hivyo shekhe wangu, hapa kuna zawadi yako shekhe. Kwa kweli Allah ulipeni khairi. Inaandikiwa Rais TV, fuatilia sana shekhe vitu hivi.
Ayuha, inshallah.
Shekhe unasemaje bwana?
Naam.
Mbili moja moja moja.
Hizi ni mbili. Naam, I say zilikuwa zimenata.
Maana wewe babu hizo zilikuwa zimenata shekhe hizo. La, naam shekhe.
I say. Naam. Kwa kweli nashukuru.
Naam.
Nashukuru sana kwanza kwa zawadi, pia kwa juhudi hizi ambazo mnaendelea nazo za kuelimisha pia. Hii pia ni kama elimu na ni himizo kwa wengine waweze kusoma dini. Unaona bwana, waweze kusoma, na nawashauri pia wengine wasome. Na katika kusoma kuna kusoma darasani au kuuliza maswali au kufata darasa kusikiliza. Kwa hiyo natoa ushauri kwamba Waislamu wengine wajitahidi kusoma. Naam.
Pia shekhe wangu na mimi nakushauri sana mashallah, endelea kufuatilia channel yetu hii kwa yani hata pia kwa aywa unabonyeza pale na maoni yako pia ni ya muhimu shekhe wangu.
Naam. Basi nashukuru sana TV hiyo Rais TV Buyenzi. Inshallah tutaifuatilia kwa wingi na tutatoa nani, tutazidi kuhamasisha ili watu waweze kufuatilia kipindi hichi, kwa sababu ni kipindi kizuri, kipindi cha kuelimisha. Watu wengine wamezubaika, sasa inatakiwa wazinduke. Muda ndo huu, mnafanya tanbihi, maana ni tanbihi kuwazindua watu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awazidisheni kila la kheri Sheikh.
Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shekhe, hujambo?
Si jambo, alhamdulillah.
Inshallah. Yani shekhe ni heshima, sio mtu aliyosoma maana shekhe unaweza kuwa shekhe kwa ajili ya umri, aidha shekhe kwa ajili ya pesa, aidha shekhe kwa ajili ya ilmu shekhe. Kwa hivyo shekhe wangu, kwanza nakuomba radhi, nikae kidogo vipi?
Kuna wasiwasi, karibu.
Ahsante shekhe, ahsante, ahsante. Ndugu yangu, hujambo shekhe?
Si jambo, alhamdulillah.
Mashallah, unazungumza na ndugu yako katika dini ya Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. Shekhe, leo kwanza pia jina shekhe, jina lako nani?
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, mimi nikitoka katika jina Twaha Jumapili Ramadhani Asumani, mzaliwa wa Buyenzi.
Inshallah Twaha Jumapili Ramadhani, Allah awahifadhi inshallah. Shekhe, leo tuna kipindi kizuri cha maswali kuhusu dini yetu. Hasa inawezekana mtu akawa na swali kila siku, lakini swala zake pakawa sintofahamu ndani, kwa sababu mwanadamu lazima sahau na kusahau kwake lazima akumbushwe. Kuna swali ambalo linaulizwa namba moja, ni kama swali matatu. Swali la kwanza ni kuhusu adhkar, ima dua baina ya sajida mbili. Manake una sujudu Allahu akbar, subhana rabbiyal ala wa bihamdi mara tatu, halafu naika Allahu akbar kabla tena hujarejea katika sajida ya pili. Dua ya hapo Sheikh.
Unajua sisi kuwa Waislamu ni kuwa umma bora wa kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Na katika masuala ya dini, unajua kila mtu ana nafasi yake anayepokelea na imamu wake. Na katika hawa hawa waimamu kuna huyu anapokea hivi na huyu anapokea hivi. Kiukweli kutokana na elimu tunayofikia hivi sasa, baada ya kusema sijida ya kwanza subhana rabbi ala wa bihamdi, na hii sijida ya pili, huwa watu wengi wanarudia ni ile ile sijida. Kwa hiyo na ndio maana tulisema hii radio television ya Burundi ya kuhusu mambo ya Kiislamu izidi kuendelea kwa kuweza kuwafungua watu na kuwaonesha watu ni katika hali ya mapenzi na katika hali ya kuonesha mambo kama vile haya, au kuwa ujui unaprofite kuweza kuyajulia hapa hapa. Kiukweli shehe, katika jamii ya sasa hivi sasa watu wamezaliwa nyuma ya 65. Kikweli Sana watoto wazaliwa wa hapa kwetu inatoka ni milimani. Kwa hapa wengi anajivunia nimezaliwa baba Abubakari, baba Juma, baba Ali. Elimu inakwenda inapotea kama mzamza, sababu maswala mengi ya kidini kama hivi sasa tuna mashehe wote wenye tunao wengi sana hapa sio wazalikiwa, lakini hivi sasa tunapata vijukuu vyetu sasa ndio wanakuwa mahafidh Qur'ani juz 30, wanakwenda katika misabaka nje, lakini hawa wa baba zao waaminifu sasa asante, wengi wao sio mahafidh Qur'ani. Wabillahi tawfik.
Na mashallah, umesema ukweli, neno zuri kabisa, ni neno kubwa sana hilo. Kwa hivyo katika upokezi wako sasa, dua ya kabla hujarejea katika sajida ndio labda panakuwa bado vipi?
Hiyo dua kiukweli kwa mimi mpaka kufikia hivi sasa sijakuwa na muono wa kuweza kusema. Unajua mambo ya dini hayataki kubahatisha, na Mungu anasema ukibahatisha ukipatia umekosea, na ukipatia na ukikosea unakuwa umezidi kupata maasi. Na ndipo maana nimezungumza kwa wewe unapokuwa hapa, unapomuuliza mtu swali akisema ana ni ubora zaidi, unafika unampambanulia kwa kuweza kumwonyesha. Sasa unaona katika sijida ya pili kwa kutoka sisi ni Waislamu na ni televizio yenu inaitwa ni dua hii, kwa kuweza kujua sababu ni namna ya kuweza kukumbushana mambo ya Kiislamu.
Naam Shekhe, swali la pili kuhusu dua ambaye Mtume kafunza watu linakusanya kheri zote za dunia na kesho akhera. Dua ambaye muombaji akiomba mashallah atapewa kheri za duniani na kesho akhera. Aiwa.
Kiukweli ndio maana nimezungumzia cha kwanza hii television naipongeza kwa kuwa dua kwa mimi jinsi nilivyopokea dua ni nyingi. Cha kwanza ukisoma Qur'ani ni dua, na kama ukisoma alhamdu ni juzu 30, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imekusanyisha vitu vyote, ni dua kubwa kwa sababu ni juzu 30. Hiyo ni ya kwanza. Tunaweza kwenda Allahumma dina manadaita wa afina fima nafaita wa qina adhabana Allahumma jadil bala wa darishika Allahumma taqabbal du'ana wa ruku'ana wa sujudana ya hayyu ya qayyum ya jabbar ya mutakabbir. Zote hizo ni katika mikusanyiko ya dua kubwa. Au japokuwa hivyo niseme ya Latif ya Latif mara 103 kama sikusahau, ni mkusanyiko wa Mungu. Mwenyezi Mungu atanijibu kesho. Kwa hiyo unajua elimu kama nilivyotangulia ni bahari. Huyu alipokea hivi na huyu alipokea hivi. Naam Sheikh.
Sheikh, ahsanti. Ima labda swali la mwisho kuhusu dua ya kumaliza kula. Ulikuwa unakula ukamaliza kula, utasoma dua gani inshallah Sheikh?
Ndio unaelewa watu wengi katika kuzungumza mambo ya kuhusu dua, wengi sana tunatumikisha Kiswahili kumuuliza kuweza kumnini Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa unajua tatizo linakuja hapa kwetu sisi, mambo ya dini watu hawafundishwi, watu wanafundishwa Qur'an, na ndio maana unaona katika masuala yako yote baadhi ya majamii wengi sio kuwa mtu amebobelea kuwa mwalimu wa dini au kuwa shehe wa dini, itakuwa ni matatizo, sababu dua nyingi zatumikishwa katika hali ya Kiswahili, au mwenyewe anayekuwa ni mwalimu wake huwa ana namna yake ya gisi anavyokuwa anampa dua zake yeye. Sio kama hivi nimekuambia, ukisema ya Latif mara 103, hawa ni watu nimewapata katika radio televizio ya Dar es Salaam wakati Mama Samia Kikwete amepata nchi, walizungumza hiyo Allahumma dina manadaita, wakamaliza wakasoma ya Latif mara 103 na wakamsomea ya Rabbi kitu kama vile hivyo. Sasa inakutana hapa katikati katika mwalimu wako, na ndivyo gisi na unafika unatia kwenye kifua chako. Kama hivi dua ya kumaliza kula, watu wengi wanamshukuru Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa nguvu ya kuweza kupata hii riziki na kuweza kupata nguvu ya kula mimi na wanangu. Mwenyezi Mungu nakushukuru uweze kunipa tena na nguvu ya hichi chakula kwa kuweza kwenda kukuabudia wewe. Na ndivyo hivyo gisi mtu anavyopokea kutokana na upokezi wake kwa mwalimu wake. Ndiyo Sheikh.
Sheikh, basi inshallah nakuomba kitu kimoja, fuatilia sana channel Rais TV Buyenzi Nurul Islam, utaona mafunzo mengi, na nadhani ndio mara pili kuja kwako, utajiona mwenyewe mashallah, alhamdulillah. Kwenye ulipatia Sheikh alikupongeza, kwenye umekosea pia mashallah ulikosolewa. Kikubwa tu ni mtu kuwa muwazi, kuwa mkweli, kwa sababu dini hii ni ukweli tu, mtu asemeshe ukweli. Kwa kweli dua fulani sijui, dua fulani sijui. Naam, Allah tulipe kheri inshallah, tuweke wepesi. Fuatilia kipindi inshallah kupitia channel yako katika YouTube, utaona mambo mengi inshallah. Tena bila kusahau kubonyeza pale. Naam Sheikh, inshallah. Maasalam Sheikhana. Naam.
Naam.
Kwa hiyo shehe wangu nashukuru na nikiwapongeza sana. Cha kwanza ningependa muwe na roho za subira kutokana na jamii yetu. Hichi ni kitu cha Kiislamu na sisi ndio tutakipa nguvu sisi Waislamu. Na katika hapa hapa tunaweza kuwa na maswali yenye kunitatiza, nitayapitisha hapa kwa transmitter kwa kutaka hii Radio TV iweze kujibu yale majibu waliokuwa wajua wale wenye kujua na wenyewe waweze kupatia eko. Jamii sisi hivi sasa jamii yetu tuko na roho za joto, na nyinyi ni watu wa dini, Mungu atawalipeni. Hakuna kitu kama mtu kuwa na uvumilivu. Mtume angekuwa na uvumilivu sisi msingetufikia sisi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Na mashallah Sheikh wangu, Allah kulipe kheri Sheikh. Kabisa umezungumza ukweli Sheikh. Bila shaka ndugu mtazamaji umesikia maoni na fikra. Alhamdulillah naona kwamba alhamdulillah ndugu mtazamaji, bila shaka hapa ndipo tamati. Naona mida ya kufuturu karibia kidogo. Mlikuwa mkifuatilia yani kipindi hiki mashallah, mlikuwa mnapeperushiwa kipindi hiki na ndugu yenu katika dini Abubakar Aba Sauda akisaidizana na ndugu yake pia kameramani ambaye Allah amemjalia elimu ya kamera kabisa vizuri, Bwana Idi, Allah muhifadhi na mpe mwisho mwema. Bila shaka ndugu mtazamaji, labda ukitaka zaidi mengi baada ya YouTube, labda unataka kujua watu ndio wapata wapi, karibu Buyenzi, barabara 20 namba 20, katika studio inaitwa Rayana Studio and Records. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.